Hatimaye nchi ya Uganda yatoa muktasari wa adhabu ya watakaofanya mapenzi ya jinsia moja. Kosa la watakaopatikana na hatia ya uhusiano wa jinsia moja unaokithiri utakuwa ni adhabu ya kifo. Mtu aliyeshiriki mapenzi ya jinsia moja adhabu yake ni miaka 20 jela. Atakayepatikana na hatia ya kutangaza mapenzi ya jinsia moja ni miaka 20 jela. Adhabu ya atakaye ajiri watoto katika mapenzi ya jinsia moja naye adhabu yake ni miaka 20 jela. Atakayefanya jaribio la mapenzi ya jinsia moja yenyewe adhabu yake ni miaka 14 jela. Mbali na kuhalalisha mapenzi ya jinsia moja, mswada huo unapiga marufuku kueneza, kuunga mkono vitendo vya ushoga na ushoga uliokithiri. Ushoga uliokithiri unahusisha mapenzi ya jinsia moja na watu walio chini ya umri wa miaka 18, watu wenye ulemavu, wahalifu wa mara kwa mara au wakati muhusika ana maambukizi ya VVU. Mswada huo tayari umewasilishwa kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye anasubiriwa kusaini ili kuwa sheria. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Hatimaye serikali yatoa muktasari wa adhabu ya mtu atakayefanya mapenzi ya jinsia moja huko nchini Uganda. Na Raila Odinga asema waliovamia shamba la Uhuru Kenyatta walitumwa na serikali ya William Ruto. Kiongozi wa upinzani kutoka Azimio la Umoja One amelaani uvamizi huo uliofanywa na makundi ya wahalifu walioiba na kuchinja baadhi ya mifugo ikiwemo mbuzi na kondoo walikuwa ndani ya shamba hilo. Akizungumza na BBC, Raila Odinga amesema uvamizi uliofanywa Machi 27 mwaka 2023 ikiwa ni siku ya pili ya maandamano yanayoongozwa na upinzani haukuwa mpango kwenye harakati za kutetea katiba na gharama za maisha zishuke. Aidha amesema yuko tayari kuzungumza na Rais William Ruto kwa masharti mawili ambayo ni kuruhusu kukagua seva ya tume ya uchaguzi IEBC na kuhakikisha uteuzi wa makamishna wapya wa tume hiyo unahusisha vyama vyote. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye Raila Odinga asema waliovamia shamba la Uhuru Kenyatta walitumwa na serikali ya William Ruto. Kiongozi wa upinzani kutoka Azimio One amelaani uvamizi huo uliofanywa na makundi ya wahalifu walioiba na kuchinja baadhi ya mifugo ikiwemo mbuzi na kondoo walikuwa ndani ya shamba hilo. Na chuo kikuu cha St. Augustine kimebatilisha shahada zilizotolewa na madaktari wa afya 162 waliohitimu chuo kikuu cha afya cha sayansi shirikishi St. Francis SFUCHAS kuanzia mwaka 2015 mpaka 2019. Taarifa kutoka chuoni hapo zinadai madaktari hao wamegoma kurejesha nyaraka za matokeo transcript ambazo walipewa bila baraza la seneti la chuo kuwa na taarifa za kuidhinisha. Taarifa hiyo iliyosainiwa na mwenyekiti wa seneti chuo Balozi Profesa Costa Mahalu amesema maamuzi hayo yamefanyika baada ya mkutano wa seneti uliofanyika Februari mwaka 2023.